Nikukaribishe kwenye darasa la Love Life Academy. Rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza, leo tunayo neema ya kukufundisha. Leo tuna topic inasema hivi kwamba umekataliwa, umedharauliwa. Tumia mapigo haya 7 akupigie magoti na kukutafuta kama almasi. Huenda upo kwenye ndoa umeachika, au upo kwenye uchumba umeachika, na maisha yako yako njia panda, kwa sababu kuna future kubwa ilikuwepo, na huenda alikuwa ni mtu sahihi ambaye mlikuwa na future, lakini kuna jambo lilitokea, leo mkatengana. Sasa zingatia haya mambo ili uhakikishe unamaliza tatizo hilo. Cha kwanza, Mungu mrudie, na Mungu awe ni msaada wako namba moja. Wanadamu tunapomwacha Mungu tunajitenga na baraka. Bila baraka hatuwezi tukapata matokeo. Cha pili, jua kusudi kwanza la hayo mahusiano. Je, yalikuwa ni mahusiano ambayo ni halali? Ni ndoa ambayo watu wamelipa mahali? Au upo kwenye ndoa ambayo hata huelewi future, umejipeleka mwenyewe, hajakulipia mahali na wala hamjafunga ndoa? Kufunga ndoa sio sababu ya kwanza, ila je, amelipa mahali? Mna uhakika kwamba amekuchukua? Kwa sababu ipo kasumba, mtu kama hajalipa mahali kwa ajili yako, ina maana ni mtu ambaye ni kama mnazini tu, baada ya muda anaweza kuondoka kukuacha. Kwa lazima kwanza ujue kusudi la hayo mahusiano. Lakini kama ni kwenye uchumba, lazima uelewe, je, uwe uchumba ni uchumba kweli au mpo kwenye mapenzi tu, mnafurahishana tu, mnachezeana tu. Lakini cha tatu, kama ni mtu wa kweli na ni mtu sahihi, ni mchumba sahihi au ni wa kwenye ndoa sahihi, mweke mbali, kata mawasiliano kwanza. Endelea na maisha yako, endelea kujitengeneza, endelea kujifurahisha, endelea kujipa moyo, endelea kutengeneza future na hatima yako kiroho na kimwili. Lakini cha nne, usizini kabla ya ndoa. Usizini hata kama mmeachana na mtu, wewe upo kwenye ndoa, usiende kuanza kuzini na watu wa nje. Ukifanya hivyo ni machukizo na Mungu anaondoa baraka yake juu yako. Lakini tano, jitakase na ujithamini na pendeza, kula vizuri, lala vizuri, vaa vizuri, ishi maisha ya furaha, ili hata kama akitafuta taarifa zako au akiwa anafuatilia maisha yako, ajue kwamba unaendelea vizuri, unafurahia maisha na unaenjoy maisha. Lakini sita, kuwa na kitu cha kufanya, acha ukupe, usiwe ni tegemezi mwanadamu. Ukiwa hivyo unaboa, unakela, unakuwa kama nzi, unakuwa kama kupe. Lakini saba na mwisho, mke sio tegemezi, mchumba sio tegemezi. Lazima ujifunze kuwa ni msaada na msaidizi, sio tegemezi. Ndio maana wanaume wengi wanawachezea na kuwaacha kwa sababu mnakuwa tegemezi, hamui na kitu cha kufanya, mnakuwa kama kupe. Maisha ya mwanadamu tegemezi, anachukiwa, anaweza kuonewa anavyotakiwa chochote. Na hata kama unataka kuingia kwenye mahusiano, kwenye uchumba, na mwanaume hataki ufanye chochote, ukishagundua kwenye uchumba unatakiwa uulize. Ukishagundua kwenye uchumba ni mwanaume wa namna hiyo, hataki ufanye chochote wala ujishughulishe, huyo si sahihi, mpige chini mapema, kwa sababu ukishampeleka atakufanya mfungwa, alafu mwisho wa mwisho hata kutimizia mahitaji yako, hata kununulia kila wakati nguo za ndani, hata kusaidia hata hela ya kuwasaidia wazazi, hata kusaidia hata hela ya kwenda kuangalia yatima na wajane. Mwisho wa mwisho nini kitakachotokea? Utakuta unafanya kwa udanganyifu, unamuibia, au unajikuta unaishi maisha ya shida, na wakati wewe ni wa thamani, na wakati wewe una mikono unaweza kufanya kazi. Sikubali kuwa na mtu ambaye halengi future yako. Kumbuka hapa duniani mahusiano yatapita, na mwanadamu akishakufa hakuna kuoa wala kuolewa huko mbinguni, bali wote tunakuwa kama malaika, lakini kila mmoja atahesabiwa kulingana na kile alichokifanya duniani. Kama hukufanya chochote, ulikuwa ni tegemezi, huna future, ukaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya tamaa, bila kujali mipango ya Mungu kwanza na ndoto zako, mwisho wa mwisho utakuja kuangamia na utakosa mwelekeo na utakosa thawabu kwa Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching, rafiki yangu.